Alawi, akina mwingine yule wa KMC, nani yule? Nani yule?
Nani bwana huyu, nani bwana wewe?
Nani yule?
Ah, jamani mtoto huyu nani jamaa?
Nani yule? Yule wa KMC yule anaitwa nani?
Nakwambia jina lake.
Jina lake limenitoka hapa. Hebu
Utopolo, kiwango cha Clatous Chota Chama.
Awesu, Awesu.
Wesu. Kwanza naweza nikasema yule mwamba kazaliwa upya.
Mwamba, Chama.
Yaani Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka ni hatari.
Samani no msitizo.
Kwanza ukiangalia kwenye mechi tuliocheza na wale wafunga madishi pale Benjamin Mkapa kwenye fainali, ukiangalia kwenye ile assist ile unaona magoli, yani assist zile labda zinapatikana kama Old Trafford vile.
Katoa assist. Ulaya. Naam.
Kwa hiyo ukija ukimtoa kule Benjamin Mkapa kwenye mechi tuliocheza na wale wafunga madishi Azam, ile goli la nne la Mzize ametoa, inaitwa tena. Kwanza yule kijana anachomsifia hana uchoyo.
Hana uchoyo.
Angekuwa mtu mwingine angeng'ang'ana mpaka kataka kafunge mwenyewe, lakini yeye akaamua kutoa assist apate goli mwenzie.
Afunge yeye mwenyewe na kweli angefunga Chama, lakini chukua Mzize.
Sasa ukija kwenye mechi hii ya juzi dhidi ya Vita Lweke Mbeya City iliyochangamka, jamani, ikiwa kama rais wote Tanzania, je, Chama hajaliona goli, hajamsalimia golikipa hapa?
Mbeya City mimi nakubali.
Kwa hiyo watoto wa Mudi kinachowauma, unajua watoto wa Mudi kinachowauma, mtake mstake, kuhusu Chama kutoka kwa watoto wa Mudi, watoto wa Mudi wanaumia bwana, na Chama ameamua kuondoka, timu ile ni ndogo jamani.
Ah, hiyo. Acha, acha kabisa.
Chama kwa uwezo aliokuwa nao, ataendaje kucheza kombe la shirikisho, kombe la Luzo, kombe la watu waliofeli?
Anataka kucheza klabu bingwa.
Na ndio maana akaamua kuacha, yani Chama kakimbia kwa watoto wa Mudi, kakimbia mpaka na godoro kule.
Bwana ufeli mama.
Kwa hiyo tuwaambie Chama bado tunaye na tunatamba naye, au vipi ndugu yangu?
Kabisa. Yaani kule arudi tena. Tunatamba naye Chama.
Chama tunaye na tunatamba naye.
Tena.
Kwa hiyo hata msimu hata kimaliza mkataba wake tunamuongezea mwingine. Yaani ukisema tuna renew mwingine.
Tunamuongezea ndo maana endelea kula matunda Yanga.
Utopolo, Waarabu umesikia uko Mzize anatakiwa.
Waarabu wale ndo ehe. Unajua kwanza klabu ambayo inawafua wachezaji basi ni Yanga.
Yanga
Kwa sababu ukiangalia kwanza fundisho tunaoitoa kwa vilabu vyote, yani si kitu kidogo.
sio kitu kidogo.
Naweza nikakutolea mfano timu ambayo tumeziwamba katikati hapa. Mwisho wa siku imedufriwa leo, siku yake imeenda kutafuta striker. Na kutajia mechi ya kwanza. Mechi ya kwanza tumemwamba Kaizer Chiefs nyumbani kwake. Asubuhi na mapema kaenda kutafuta striker.
Kabisa.
Tukaja kwenye wiki ya mwananchi, tukamwamba yule nani yule alikuwa anatoka Zambia yule. Tukamwamba siku asubuhi asubuhi kaenda kutafuta striker. Tukaja kutana na watoto wa Mudi tukawadufua asubuhi na mapema kaenda kutafuta striker.
Yeah.
Tukaja kwa Azam tukawawamba asubuhi na mapema kaenda kutafuta striker.
Utacheka. Yaani inafundisha Yanga.
Kwa hiyo ni timu ambayo inawanyoa watu asubuhi na mapema nenda.
Yanga anafundisha.
Kwa hiyo sasa wale Waarabu wali mara kwanza alisema anatoa bilioni 1 kama na ushare. Engineer Hersi akawa anataka bilioni 2. Sasa wakikubaliana kati ya uongozi na wale nani wale nani Wydad.
Wydad.
Sasa lakini mdogo wangu Mzize kuna kitu kimoja hapa naweza nikakiongelea.
Ongezea.
Pesa si kitu. Unaangalia kwanza kiwango chako. Maana Waarabu sisi tunawajua, tunawaangalia kina Miquissone wamekwenda wamekufa wamerudi.
Wamekwenda huko wamerudi.
Tumeangalia kina Chama wameenda wamerudi.
Na Chama wenyewe kwanza.
Akina nani akina hawa Kisinda wamekwenda wamerudi.
Tuisla Kisinda nao wamekwenda huko wamerudi.
Mfano mdogo huyu nani mchezaji wetu wa Kitanzania Msuva. Hawa Wydad hawa wameenda wamemgaragaza kule, wamemtupa mpaka yule nani yule wakili kujitegemea amemsafirisha Msuva kutoka kule kumleta from to Tanzania.
Amekwenda.
Bwana, kwanza Waarabu sio watu wazuri. Kwa hiyo mdogo wangu Mzize angalie kwanza Yanga na kitu anachokipata kinamtosha kabisa.
Jiangalie katika hilo nalo.
Kwa hiyo mimi Yanga anaweza akakubali wakachukua pesa, lakini je, mdogo wangu Mzize, kiwango chako kitabaki vile vile?
Kiwango chako kitabakia hivyo.
Waarabu sio watu wazuri. Kwa hiyo hiyo mimi nampa kama ushauri nikiwa kama rais wa yote Tanzania, yule ni mdogo wangu.
Ah, jamani huyu
Mimi ushauri wangu wa bure tu huo hapo.
kabisa.
Mimi bana na Yanga, ukisiponiona mimi vile Benjamin Mkapa ama Chamazi, ujue Yanga haina jambo lolote.
Eh.
Lakini ukiniona mimi tayari nishautupia namna ina meremeta, ujue tuna jambo letu. Na jambo lenyewe kwenye ligi ya mabingwa. Nikiwa mimi ndo bingwa ligi kuu pamoja na FA, ambao michuano ile bado namuona Coast ndo anahangaika peke yake kule. Ila Toto la Mudi bado alijaanza kwa sababu bado toto toto. Lakini kwenye michuano ya klabu bingwa naweza nikasema mimi ndiyo baba, mimi ndiyo mama. Na ndo maana mapema tu tupo hapa Chamazi, ambao uwanja huu juzi juzi akiwa Vita Loeke Mbeya City alochangamka ni alikuwa yeye mwenyeji. Mwisho wa siku nikamwomba goli 4. Sasa leo tunakuja kama hitimisho, wanasema hitima. Leo tunakuja kwenye hitima leo. Sasa unajua ule msemaji ule, naona bado zile goli 4 naona bado hazijamtosha, naona anataka nyingi zaidi. Naweza nikasema msemaji yule kama anakunywaga pombe kidogo ashuke kidogo, maana zinakuja kumuua siku moja. Kwenye mechi akiwa yeye mwenyeji alitoa ahadi kwa wananchi, alisema kama tutamwamba mechi ile, anasema anajiuzulu. Lakini baada ya kumdufua na akiwa yeye mwenyeji, mwisho wa siku anaomba samani, anasema kibarua kitamu, anaomba endelee. Sasa namuona tena juzi karudi tena, lakini sasa hivi kaja na kauli nyingine, anasema anazitaka milioni 5 za mama. Sasa mimi napojiuliza huyu msemaji, kwani na yeye ni Mtanzania? Jamani, kwani nchi ya Burundi Jamani, kwani kuna rais wao kule?
Kabisa.
Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ndio aliotoa hiyo ofa, na sio hajaanza kutoa leo.
Ndio ametoa hiyo
Tangia ligi iliyopita ile, msimu uliopita ile, alikuwa na misimu mingi iliyopita kule.
kabisa, misimu mingi
Anakwambia sio kusema labda ushindi, yani kiingia goli 1, 2, 3, upige 10, anatoa mzigo tena, atoi ke, atoi wanaita sijui uende ukachukulie sijui sijui hundi ukachukulie pale pale uwanjani.
hundi sijui unapewa sijui papa
Sasa anasema na yeye mwenyewe anataka milioni 5 za mama. Jamani, kule Burundi kule na kwenyewe kuna rais wao, hebu atuache sisi na mama yetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan.
kabisa.
Mama sio kwa nambambamba mjini. Kwa sasa kwa sababu yeye alikuwa mwenyeji, nikachukua milioni 20 za mama.
Kabisa
Sasa leo mimi mwenyeji najua silaha zangu nimezificha kila mahali nazijua nile.
kabisa kabisa kabisa,
Yeye alikuwa mwenyeji lakini silaha hakujua, alikuwa hajui wapi kazificha. Sasa anakuja mimi nikiwa mwenyeji, silaha nazijua nimeziweka wapi. Sasa angalia leo mimi nataka milioni 40 za mama. Hizo hazina hata mbambamba.
Ngapi?
Leo nataka milioni 40 za mama jamani, kwa sababu nimeongea na Msigwa, anasema leo amekuja na ile noa imejaa hela.
ndio ndio
Kwa leo mimi nataka milioni 40 za mama.
bwana wewe,
Ninapomaanisha milioni 40 ina maana goli 8.
watoto wakali supu
Yaani uhakika tunao, uwezo tunao. Kwa pira lile nopiga mimi kanyaga twende pira uinome pira kifuru fumbe. Na mwachaje huyo. Alafu nyinyi waandishi wa habari niulizieni wale viumbe. Hivi ni vita kweli wale? Mbona kama naona Mbeya City.
au Mbeya
Yaani utofauti.
Jezi zinakuchanganya.
Mimi jezi sio zinanichanganya uhalisia jamani.
ni kweli unachosema,
Mbeya City wana zambarau pamoja na nyeupe. Hao vita ambao nyewe mnawaita wana zambarau pamoja na nyeupe. Sasa si Mbeya City. Sema hao ni Mbeya City waliochangamka.
iliyochangamka kabisa, ndio hivyo hivyo.
Hao wanasemaje ndugu yangu? Kwa hiyo sasa nyinyi waandishi wa habari, semeni leo tunakwenda kucheza na Mbeya City, utofauti ni Mbeya City waliochangamka. Sasa anaposema anasema anakuja kutupiga leo si goli 5, sijui anataka goli za mama.
Kabisa.
Aelewe juzi tulicheza naye dakika ya kwanza pili mpaka dakika 60 60 huko.
Unacheza Yanga
Tulikuwa tumemwamba goli moja tu, tukawa tumemwacha naye ajirukeruke kwanza. Baada hapo tukampelekea moto. Yaani dakika 70 tukampelekea goli mpaka dakika 90 kama dakika 20 tu tukampelekea goli 3 mzima. Ukichanganya ile moja goli 4. Sasa leo nakwenda kumpelekea moto mwanzo mwisho. Maana sio ningemdufua kama 10 hivi. Sasa ni kama leo angekuja from to Tanzania. Maana sio nilikuwa mwenyeji mimi. Nilikuwa mgeni mimi. Sasa baada ya kumdufua akiwa kwake, sasa amekuja nyumbani kule nitamani mpige hata 10 kule nichukue milioni ngapi? Milioni 50 za mama. Sasa nikaona huyu from Tanzania hatakuja, ngoja nimpige 4 tu. Kwa hiyo nimempa ile noa ile.
ili apate nguvu ya kuja
Sasa akapata usafiri, maana noa ina tairi 4. Nimempa noa from to Tanzania aka Chamazi.
dakika
Sasa hapa Chamazi bwana kuna makaburi, kuna wengine amezikwa futi 5, wengine futi 6, wengine futi 4. Sasa leo huyu aseme yeye mwenyewe niende nikamfukia kaburi la futi ngapi? Futi 8, futi 7, futi 10. Kwa hiyo aseme yeye mwenyewe Mbeya City roho changamka. Alafu na nyinyi watoto wa Mudi wale mnawauliza. Hivi baada ya kumdufua huyu Vitalo aka Mbeya City roho changamka. Juzi juzi kwenye mitandao tumemwona yule msemaji wao ame anasema nimepiga kibonde. Sasa ukitaka ujue watu wanaugua uchizi duniani hapa. Hivi unakwendaje kumcheka mtu aliyowambwa goli 4? Wewe wakati kwenye ligi kuu uliwambwa goli 5.
watano
Na
Lakini Vitalo sio size yenu wanasema.
na mjomba wako na akafungwa goli 4.
nani?
Vitalo sio size yenu.
Aha. Kwani mnavyosema Vitalo sio size yetu. Je, mtoto wa Mudi yule size yetu?
Kweli usibishe, sio kweli?
Au wale nani kweli Vitalo sisi sio size.
Ni kweli kweli
Yaani mimi sasa hivi nyewe waandishi wa habari Tanzania hapa mimi nakaa kwa sababu ni mzawa tu. Yaani mimi sasa hivi itakuwa nikacheza Europa League kule, Bundesliga kule, La Liga kule.
kabisa kabisa kabisa.
Sema nikiondoka mimi Tanzania hii, yani ligi inakufa. Kwa sababu ukiangalia hata ligi yenyewe unaona kuna watu wameanza ligi kuu lakini ligi haijachangamka kwa sababu rais mwenye ligi yangu simo. Kwa sijaanza bado. Na ndio maana ukiangalia hata kwenye msimamo wa ligi kule tunaona watu wanapapatuana tu.
Na wengine wajitangaza wao mabingwa.
Kwa hiyo unaona jinsi gani mpaka walipoongoza ligi siku mbili anakuja kutangaza kwamba anaomba makota, anaona baridi.
Wewe mechi moja tangaza bingwa.
Mwisho wa siku sasa juzi jana Mashujaa anaongoza ligi, ile toto la Mudi limeshashuka chini. Kwa hiyo nilikuwa nalifanani, yani alipokuwa anaongoza ile ligi majuzi, nilikuwa namfananisha na mtu alioning'inia kwenye kamba kwa nikia nguo.
Shashuka chini.
Ah, yuko wapi mtoto wa Mudi kwenye msimamo wa ligi?
Ayo.
Kwa hiyo tuambie hata ligi yenyewe naweza nikasema haijaanza.
Anacheza kesho, kesho.
Na mtoto la Mudi?
Anarudi kileleni tena.
Toto la Mudi waambieni kwamba pale kwenye kile kiti dereva yupo.
La Mudi tena. Akai tena.
Kwa hiyo mwambieni yule ni abiria, dereva mwenyewe ni mimi. Mimi sijacheza mchezo hata mimi nimecheza mchezo mmoja wote mimi. Nikwambie ligi hii haijaanza. Kwa sababu wanasema mkutano wowote hauwezi kwenda bila rais. Haya, alomaliza kwenye ligi kuu akiwa bingwa ligi, bingwa FA na mimi ambao mimi ninajichukulia kama rais.
Kabisa.
Kwa hiyo mwenye ligi yangu sijaanza.
Kabisa.
Kwa hiyo waambieni wale watoto endelee kupiga piga kelele we. Mimi mnamo tarehe 29 nakwenda kuanza kazi yangu maalum pale Kagera na kwenda Mbeya naongoza ligi. Nikianza kuongoza ligi moja kwa moja maana naenda kubeba ubingwa. Kwa hiyo waambieni watoto wa Mudi, kwanza tuongee na watu ambao Hata kwenye msimu uliopita hata tuzo ya mchezaji bora hakuna mtu ambaye amekwenda kugombea. Tuzo zote nimekwala mimi. Kwanza hiyo kombe la shirikisho lenyewe anakwenda kushiriki kombe la Luza lile. Makombe yote nimebeba mimi. Kwa mtoto wa Mudi mwambieni mimi ndio baba, mimi ndio mama katika. Yaani ukisikia kwamba wakulungwa wakali wezi kazi ni sisi. Kwa hiyo tuambie hawa Vitalo hapa wamekuja kuhitimisha tu, kwa tuambie kwa heri tutaonana, kwa heri tutaonana. Yaani namtakia baba kwa heri tutaonana milele.
Utopolo.
We bwana.
Umeona kikosi cha bilioni 7?
Nani?
Kikosi cha bilioni 7.
Bilioni 7 na nani?
Kikosi, no.
Vitalo. Vitalo nani una?
Watoto wa Mudi.
Watoto wa Mudi. Jamani, nanyi waandishi wa habari hivi ukiangalia, ngoja. Yaani ukiangalia zile chenga chekechea under 20 hivi kuna mchezaji yani pale mchezaji ambaye amesajiliwa kwa gharama kubwa ambako unasikitika labda 400,000 pale kwenye wachezaji. Siku zote jamani, Vito huwezi kumpa kaenda kanywe bia huyu, eh? Kwa sababu angekuwa kubwa ningesema umewasajili pesa ya kuwapa waenda kanywe bia. Sasa vile vitoto kikipaka andazi au kampata sambusa kashalizika. Kwa hiyo pale bilioni 7 itoke wapi jamani? Mbona tunaongopeana jamani? Kwanza.